Ukiingia Twitter, story kubwa ambayo ina trendi siku ya leo ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 ni story ya msichana mmoja kutokea nchini Nigeria ambaye amefahamika kwa jina la Zainab Oladehinde, ambaye yeye kwa upande wake ameweza kusimulia experience ambayo alikutana nayo visiwani Zanzibar, ambapo alikuja mwaka jana mwaka 2021 kwa ajili ya kusherehekea birthday yake ya 23. Yes, Zainabu amesimulia jinsi ambavyo alinusurika kubakwa na jamaa mmoja akiwa katika moja kati ya hoteli ambayo zinapatikana huko visiwani Zanzibar. So imekuwa ni story kubwa sana. Ukiangalia kuanzia jana ilikuwa ni mida ya saa 6 usiku mpaka saa 9 kulikuwa kuna discussion kubwa sana ambayo inafanywa na wanawake mbalimbali, lakini pia wadau mbalimbali wa utalii, wengi wao wakionekana kuidisi sana Zanzibar na kuongea maneno ambayo sio sahihi. Hata pale ambapo kiongozi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye huyu ni waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda anayefahamika kwa jina la Mheshimiwa Omari Saidi Shaban, alipojaribu kujiunga na discussion hiyo waliweza kumuondoa. So ilikuwa ni story kubwa sana, watu walikuwa wamechafukwa. Sio story nzuri kabisa katika namna kuweza kukuza utalii, wakati serikali inajitahidi kupush kuweza kuvutia watalii wengi zaidi nchini Tanzania. Wanatokea watu wengine wanaenda kueleza experience ambayo sio nzuri, experience ambayo mwanamke yote ambaye anasafiri akiamua kuja Zanzibar akiisikia story hii inakuwa sio story nzuri na inaweza kumkatisha tamaa hata kuja kutembelea visiwani humo. Sasa nipo hapa kukufahamisha kile ambacho Zainabu ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Twitter jana, na kwa ufupi tu nitakutafsiria kile ambacho amekizungumza Zainabu, na nitakuwekea pia sauti ya Mheshimiwa Omari Saidi Shaban ambaye ni waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar, ambaye yeye kwa upande wake ameweza kueleza msimamo wa serikali mpaka sasa kuhusiana na sakata hili zima ambalo limeonekana kuchukua sura tofauti sana na limetrendi. Na ukienda Kenya, Nigeria, South Africa na nchi mbalimbali, watu wengi wameweza kuweka discussion jana kuhusiana na swala hili, na wengi wakihitaji hoteli hiyo iweze kufungwa kwa sababu Zainabu kwa upande wake anasema kwamba hakuweza kupata msaada wowote alipoenda polisi, alipoenda wapi, na ameweza kushare video mbalimbali akiwa kituo cha polisi, lakini pia jinsi ambavyo alitoa maelezo kituo cha polisi kuhusiana na sakata hilo zima, lakini kwa mujibu wake anasema kwamba hakupata msaada wowote. So niko hapa kukuchambulia Twitter moja baada ya nyingine kile ambacho Zainabu ameweza kukizungumza katika tweet zake jana kupitia ukurasa wake wa Twitter. Twitter ya kwanza, Zainabu alishare, aliandika kwamba ni muda mwafaka wa kuambia story yangu mbaya ambayo nilipitia nikiwa Zanzibar, nikiwa kama mwanamke msafiri, ninasafiri nikiwa peke yangu. Tukio hili limetokea mwaka mmoja nyuma, ilikuwa April 20 2021, lakini sikuweza kulizungumzia kwa sababu nilikuwa nikipata huduma ya therapist kwa mwaka mzima kupata nafuu kutokana na kiwewe ambacho kiliniathiri kisaikolojia. Zainabu anaendelea kuandika tweet nyingine, ni experience mbaya ya maumivu ambayo sijawahi kuipitia kwenye maisha yangu. Kwa kweli na furaha kuwa hai leo kuambia story hii. Birthday yangu ya kutimiza miaka 23 ilikuwa mbaya visiwani Zanzibar, nchini Tanzania. Nilikuwa na mashaka juu ya kwenda nchi ya kigeni kama msafiri wa kike peke yangu, lakini sikuwaza kupitia kile ambacho nilipitia nikiwa Zanzibar. Elewa bana. Zainabu anazidi kutiririka kile ambacho aliki experience wakati ameenda Zanzibar kufanya utalii, au sio? Meendelea kusomea tweet zake. Ilikuwa ni safari ya ndege ya siku mbili, kwani tulikuwa na muda wa usafiri wa siku moja nchini Addis Ababa, Ethiopia. Nilifika katika hoteli yangu ya Warere Beach iliyopo Nungwi, Zanzibar tarehe 16 April 2021 majira ya saa 10 jioni, ambapo nilikuwa nimepanga nilipate ile accommodation ya siku 6. So alikuwa anaishi pale kwa siku 6, au sio? Zainabu anaendelea kwa kuandika, nilipofika hotelini nilikaribishwa na wafanyakazi na wakanionyesha chumba changu ambacho kilikuwa na bwawa na mtazamo wa bahari, yani ile swimming pool. Sasa hii ilionekana kama mbinguni kwangu na ninakumbuka kufurahishwa sana kama hii ingekuwa likizo yangu ya kuzaliwa ya ndoto. Yani alifurahia sana ile experience ambayo aliipata wakati upo Zanzibar, wakati amefika tu pale kwa mara ya kwanza. Aliona sehemu fulani ambayo ni nzuri, alipata view fulani nzuri sana ya bahari ambapo hakuweza kutegemea kama angeweza kukuta kitu kama hicho akiwa Zanzibar.
Zainabu anaendelea kuandika, sikuweza kufanya mengi isipokuwa kula chakula cha jioni, kwani nilikuwa nimechoka na kukimbia kwangu, na nilitaka kulala tu. Of course ile pilika pilika za safari, kwamba alitaka tu kulala. Ratiba yangu siku iliyofuata ilikuwa ya kutumia muda fulani kutalii hotelini, huku nikitulia kabisa katika hali ya likizo kabla sijaanza shughuli zangu za kitalii ambapo sikupata muda wa kuzifanya. Umeona sasa, alisema kwamba alienda Zanzibar kwa ajili ya kupitia, kwa ajili ya kuenjoy, lakini alishindwa kwa sababu alipofika pale alikuwa amechoka sana, lakini kwa sababu matendo ambayo aliyapitia alijikuta kwamba hata akashindwa kufanya kile ambacho kiliweza kumpelekea kimeenda pale kumpeleka Zanzibar. Nilipata kifungua kinywa nikaenda kwenye bwawa na pwani ambayo ilikuwa nzuri sana. Nilichangamana na wanandoa wengine wa Kirusi ambao pia walikuwa wamelazwa katika hoteli hiyo, na kufikia jioni tayari nilikuwa katika hali kamili ya siku ya kuzaliwa, kwani ilikuwa ni saa chache tu kabla ya siku yangu ya kuzaliwa. Tweet inayofuata Zainabu anaendelea kwa kuandika, mnamo saa 12 asubuhi marafiki na familia kadhaa walinipigia simu kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa, kisha nikarudi chumbani kwangu kulala. Saa chache katika usingizi wangu nilianza kuhisi mkono wa ajabu ukinigusa titi langu. Sasa hapa kisa cha Zainabu ndicho kinaanza rasmi. Sasa anaanza kutusimulia kile ambacho aliki experience kwa mara ya kwanza. Yes, Zainabu anaendelea kwa kuandika kwenye tweet nyingine, kwa hivyo hakika hii ilikuwa ni ndoto, nilijisemea na kurudi kulala. Dakika chache baadaye nilianza kuhisi mikono yangu ikipapasa uume wa mtu. Kwa wakati huu nilifungua macho yangu ili kuthibitisha ikiwa ni kweli ilikuwa ni ndoto au ilikuwa katika hatari halisi. Yani sasa baada ya kuona kwamba hii ni ndoto, unajua kuna ile situation mfano kukutana nayo afu unasema hii ni ndoto kweli au ni nini? Umeelewa? Zainabu anaendelea kwa kuandika, lakini alivyoona kwamba baada ya kutazama sasa haikuwa ndoto, kulikuwa na mtu uchi amelala juu ya kitanda changu na kunigusa saa 8 usiku, ilikuwa, of course ilikuwa ni usiku, kwenye chumba changu na hoteli. Alianza kuniita baby, kisha nikaogopa maana chumba kilikuwa na giza, kwani ilikuwa nimezima taa kabisa kabla ya kulala. Sasa niliogopa sana. Saa 8 usiku mtu anakuita baby. Can you imagine, upo saa 8 usiku usingizini alafu mtu anakuita baby, mwanamke wa kitalii ambaye ametoka nchi fulani amekuja kutalii sehemu ambayo ni mgeni, mtu anakuita baby, hujui ufanye nini. Nilimuuliza yule mtu, wewe ni nani? Lakini alichokuwa akisema ni mtoto, yani baby baby baby, unajua ile kama mtu anakuita mpenzi wake. Niliuliza kwa sauti ya juu zaidi safari hii, maana nilikuwa nakasirika. Kisha akaiweka mikono yake mdomoni kwa haraka ili kunizuia nisipige kelele. Zainabu sasa kaona kabisa kwamba yuko katika hatari ya kubakwa, kwa sababu mpaka mtu anakuziba mdomo, anakuita baby, wewe hutaki, anataka kulazimisha kitu. It means kwamba huyo mtu amekuja kwa ajili ya lengo la kutimiza jambo fulani. Zainabu anaendelea kuandika, wakati huu niliogopa sana, kwani sikujua huyu ni nani na kwa nini mtu huyu alikuwa chumbani kwangu. Mambo mengi yalikuwa yakipita kichwani mwangu kwa wakati mmoja. Huyu ni nani? Je, ana silaha? Je, nitabakwa na kuuawa siku yangu ya kuzaliwa katika nchi ngeni? Ilikuwa ni maswali ambayo Zainabu yupo kichwani mwake. Zainabu anaendelea kwa kuandika, mtu huyu aliingiaje chumbani kwangu? Je, nilijitahidi kwa ajili ya maisha yangu, nipambanie maisha yangu. Je, atanibaka na kunitupa ndani ya bahari moja kwa moja mkabala na chumba changu? Je, nimuache anibake ili aniokoe? Kukimbia je? Je, atanifukuza? Nikikimbia itakuwaje? Atanikimbiza au itakuwaje? Hayo ni maswali ambayo yalikuwepo kichwani kwa Zainabu wakati anapitia situation nzima ya huyo jamaa ambaye aliingia katika hoteli yake, chumba chake cha hoteli ambacho alikuwa amefikia huko Zanzibar. Zainabu anaendelea kusimulia, nani mwingine yuko nje ya mlango wangu? Je, ni yeye pekee? Je, ana kisu? Je, atanichoma? Wakati haya yote yakipita kichwani mwangu, mwanaume huyu alijaribu kunipanda juu kwa nia ya kuingiza uume wake ndani yangu. Sasa lile tukio lenyewe sasa Zainabu anasema kwamba Ndilo ambalo lilikuwa anaenda kuliface sasa kwamba sasa nipo katika hatari. Wakati huu niliogopa kwa sababu alikuwa ananuka vibaya sana, na hiko ndicho kitu pekee nilichoweza kunusa. Sikuweza kuona uso wake, hivyo nikaanza kuugusa mwili wake ili nipate ufafanuzi wa jinsi ya kumtambua iwapo nitatoka nje ya chumba changu nikiwa hai. Sasa hapa anajaribu kutafuta ushahidi kwamba ikitokea amenusurika atafanya nini Zainabu. Tweet inayofuata Zainabu anaendelea kwa kusimulia. Nilikuwa nikilia sana sasa na nilihitaji kutafuta njia ya haraka ya kumvuruga, hivyo nikaanza kumsihi asinibake, lakini alikuwa haelewi Kiingereza kwani aliendelea kuniambia Kiswahili. Kisha nilimdanganya kuwa nina VVU na angehitaji kupata kondom kabla ya kulala nami. Sasa hii ndio triki ambayo Zainab aliweza kuitumia ili kuweza kujinusuru, kwa sababu asingeweza kutumia nguvu, asingeweza kutumia nyingine. So ikabidi amwambie kwamba mimi nina VVU bwana, sio poa. Sio poa bwana, mwambie mtu ana VVU, hata kama tu mwanamke ambaye ulikuwa na mmekubaliana kabisa, ukasikia tu, kwa sisi wanaume, ukasikia tu mwanamke anakuambia kwamba nina VVU, hata nguvu za kuendelea kuwa naye katika mahusiano unakuta inakuwa changamoto. Zainabu anaendelea kwa kuandika, hakuelewa neno nililolisema, lakini mara akasikia VVU akanyamaza kwa muda. Haraka haraka nilitaka kutumia nafasi hiyo kukimbia, lakini akaanza kuninyonya shingo. Niliogopa sana maisha yangu, kwani niliona maisha yangu yakipita mbele yangu, yani kwamba anapoteza maisha yake hapo hapo, yani kwa sababu anapata experience ambayo hakuwahi kuipata kwenye maisha yake. Umeelewa? Zainabu anaendelea na simulizi yake. Anaandika tena, kwa hiyo niliendelea kumsihi na kumwambia ningemruhusu kufanya mapenzi na mimi, lakini angehitaji kwenda kuchukua kondom ili asipate VVU. Niliona kwamba aliitikia neno VVU, hivyo niliendelea kusema VVU huku nikilia sana wakati huu. Yaani sasa anaona kabisa yupo katika hatari na akaanza tu kulia. Baada ya ile mbinu ya kusema na VVU, jamaa kama vile bado akawa anataka kuendelea na tukio lake ambalo alikuwa amedhamiria kulifanya. Zainabu anaendelea kusimulia, mkanda wake ulianguka kitandani kwangu, kitandani. Kwa hiyo nikapata hisia mara moja kwamba mtu huyu alikuwa chumbani kwangu akiwa amevaa nguo zote kabla ya kuvua nguo zake kwenda kitandani, kwenye kitanda changu. Alivaa viatu vyake na kurudi kunikandamiza shingoni kwenye kitanda. Umeona bana? Zainabu anaendelea kwa kuandika. Tweet ambayo inafuata, tweet zilikuwa nyingi sana. Anaendelea kwa kuandika, nilikuwa najitahidi nisimruhusu aninyonye. Nisimruhusu aninyonye. Alitoka chumbani na kuniambia atarudi na kondom. Mara akaondoka. Niliwasha taa, nikajaribu kupiga mapokezi ya hoteli, lakini nilishangaa hakukuwa na hakuwa na mawasiliano yoyote wala line ya simu za kufika mapokezi ya hoteli hiyo kupitia. Yaani kwamba anamaanisha kwamba alijaribu kupiga simu reception but hakuwa hewani, yani hakuwa hewani hapo katika hotelini. Umeelewa? Na wala hata reception pale hakukuwa hewani, yani walikuwa hawana communication ya pale kwa muda ule. So jamaa design kama vile alikuwa amejipanga vizuri kwa kile ambacho ameenda kukifanya ili akate ile communication yote. Inakuwaje hakuna simu kwenye chumba katika hoteli ambayo ilikuwa hoteli ya nyota 4.5 huku Zanzibar? Mara moja nilifunga milango yangu nikakimbilia bafuni na kumpigia simu rafiki yangu. Sikuwaza kuongea vizuri kwa sababu nilikuwa nalia tu, lakini hatimaye niliweza kuongea, ndipo tukaamua. Akasema kwamba hapa sasa baada ya kumpigia simu rafiki yake, wakaanza kudiscuss juu ya hili, kwa sababu unajua ukishapitia changamoto, ameshindwa kupata reception, line haipo. Sikuweza kubaki tena chumbani na kusubiri mbakaji arudi kuzimu. Nani anajua nini kingetokea kwangu wakati huu akirudi chumbani kwangu? Je, niondoke kwenye chumba changu? Sijui ni nani au ni nini kije akiko nje ya chumba changu cha hoteli pia. So ilikuwa ni maswali ambayo Zainabu alikuwa anajiuliza kichwani mwake kwamba afanye nini, umeelewa? Kwa sababu akitoka nje inakuwaje? Je, kama kuna watu wengine inakuwaje? Hiyo ni swali ambalo Zainabu alikuwa anajiuliza kichwani mwake sasa kabla ya kuamua kufanya maamuzi ya kutoka nje, au sio? Tweet inayofuata Zainabu anasema kwamba mawazo haya yote nilikuwa nayo wakati nikijaribu kuwapigia simu polisi, lakini hakuna aliyekuwa akiitikia simu zao. Kisha nikatuma ujumbe kwa mwenye hoteli ambaye nilikuwa nikizungumza naye wiki kadhaa kabla ya safari yangu. So hapa Zainabu ameshare pia conversation yake na mwenye hotel walichokuwa wanazungumza kabla ya kufika hapo. Nikaona si salama kabisa kubaki pale chumbani. Ikiwa ningekufa, ni afadhali nife nikijaribu kutoroka kuliko kumwacha mwanaume huyo arudi Mara ya pili katika chumba changu. Haraka haraka nikavaa nguo na kutoka chumbani kwangu nikiwa na viatu ili nisipige kelele nikitoka. Of course alitoka pale akaona kwamba bora tu nitoke kuliko kusubiri mtu aje kutimiza lile ambayo amepanga kuja kutimiza kwangu. Zainabu anaendelea kuandika, lakini nilipotoka nje ya chumba kile nilitaka kuelekea mapokezi, lakini nikawaona wanaume wawili waliokuwa wana usalama wakiwa wamesimama nje kando ya bwawa, of course ni swimming pool, wakizungumza. Nilitaka kwenda kukutana nao ili niwaambie kuwa nilikuwa nimetoka kuvamiwa na mtu nisiyemjua chumbani kwangu. Zainabu anaendelea kukuandika stori yake hii jinsi ambavyo ilikuwa. Tweet inayofuata Zainabu anaendelea kukuandika, lakini nilijiwazia vipi kama huyo ndiye watu walionivamia kweli? Kisha nikaogopa sana kwa sababu ningelazimika kutafuta njia ya kufika mapokezi bila wanaume hao kuniona. Sasa akajiuliza kwamba nikawaambie wale, alafu mwisho siku kwamba wale ndio wenyewe labda ndio wahusika pia ambao walitaka kushiriki kufanya hilo tukio, inakuwaje? Na mwisho siku aliona kwamba wana silaha pia. Kisha nikaanza kutambaa kwa magoti yangu kwenye kifua karibu na majani ili mtu asinione. Nilipofika kwenye mapokezi ya hoteli niligonga kila mlango, lakini hakuna aliyenijibu. Nilikuwa nikilia sana wakati huu kwa sababu nilidhani nisingepona usiku huu. Inawezekanaje yani? So, natokaje hapo kwamba hakuna mtu hata mmoja kwenye reception, wakati ni hoteli ambayo ni nyota ambazo nyota 4. Unajua nyota 4 ni hoteli kubwa sana. Reception lazima kuwe kuna mtu kwa muda wote ule ambao wanakuwepo. Karibu mara moja nilikumbuka wenzi wa ndoa Warusi niliokuwa nao kwa muda siku moja kabla, na ningeweza kwenda kwenye chumba chao kutafuta hifadhi. So hapa nakumbuka wale watu ambao aliweza kukutana nao siku ile. Nakumbuka nimekwambia siku ya kwanza alikutana na wanandoa wa Kirusi ambao nao walikuwa wameenda kwa ajili ya mapumziko visiwani huko. Swala pekee lililokuwa kwamba wanausalama walikuwa moja kwa moja mkabala wa chumba chao na ninaweza kutambuliwa nikienda huko. Wakati huu niliweka simu yangu kwenye silence na kuanza kutambaa kwenye kifua changu hadi nilipofika kwenye chumba chao. Sasa anaenda kwenye kile chumba cha wale wanandoa wa Kirusi ambao alikutana nao the first day ambayo alikuwa amefika pale Zanzibar. Zainabu anaendelea kusimulia, nilitegemea chumba chao hakitakuwa kijafungwa, ningeweza kupiga simu ili kuomba msaada kabla ya chochote kunitokea. Kwa bahati nzuri chumba kilifungwa na nikakimbilia ndani. Yani of course alitegemea kwamba chumba kilikuwa kimefungwa, so asingeweza kuingia ndani. Kwa bahati nzuri chumba kilifunguliwa na nikakimbilia ndani. Waliamka mara moja na nikamwambia yule jamaa Alex jinsi nilivyonyonywa na karibu ya kubakwa. Yani of course jamaa alikuwa tayari katika harakati za kutaka kunibaka. So akaanza kumsimulia yule jamaa ambaye ni Alex sasa, mmoja kati ya wanandoa wa Kirusi. Alinishauri nibaki chumbani kwake hadi tutatue swala hilo wakati wa mapumziko ya mchana. Nilimpigia simu rafiki yangu kumwambia niko kwenye chumba kingine ambacho ninahisi niko salama, na akaniambia nimempigia simu mwenye hoteli hii, ilikuwa karibu saa 4 asubuhi. Umeelewa sasa? Of course tayari kumeanza kupambazuka sasa. Of course ilikuwa ni saa 12 asubuhi. So hapa Zainabu anatuambia jinsi gani ambavyo tayari ameshafika sehemu sahihi. Ilikuwa saa 12 asubuhi, nilitoka chumbani kwa Alex na kurudi mapokezi. Bado sikupata mtu yoyote hapo. Nilimpigia simu dereva wangu wa taxi Mr. Asulei aje kunichukua na kunipeleka kituo cha polisi nilipokuwa nikisubiri mapokezi mgahawa wa hoteli. Of course, sasa baada ya kufika asubuhi aliweza kumpigia simu dereva wake ambaye alikuwa anamtembeza kule Zanzibar ili kumpeleka kituo cha polisi. Sasa issue imefika nzima, imefika polisi. Nilisubiri pale kwa zaidi ya saa 2 kabla ya kuhudumiwa na meneja wa hoteli. Of course ni Musa sasa. Of course kabla ya, yani ampigia simu yule dereva aje kumchukua, lakini pia aliweza kumsubiri yule meneja wa hoteli. Musa alidai kuwa alipigiwa simu majira ya saa 4 asubuhi na mwenye hoteli ili aende kuniangalia chumbani kwangu baada ya rafiki yangu kuwapigia simu. Alisema hakunikuta chumbani, hivyo akaendelea na mambo mengine. Unajua usiku sana, umeelewa? Ni usiku sana. Kwa hiyo Zainabu asema kwamba mwisho wa siku ikawa kama hivyo bana. So story kubwa ya Zainabu iko hivyo. Mambo yakawa mengi sana kutokana na hizo tweets zake ambazo ameziweka kupitia ukurasa wa Twitter. Na anasema kwamba hata alipofika pale kituo cha polisi hakuweza kupata msaada wote. Sasa nakuwekea hapa mazungumzo ya waziri huyu, Waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar, anaitwa Mheshimiwa Omari Saidi Shabani, ambaye kwa upande wake pia anajaribu kulizungumzia hili na upande wa serikali unasemaje kuhusiana na sakata hili. Kama ninavyokuambia kwamba waziri Omari bwana naye aliweza kuingia katika conversation hii, lakini mwisho wa siku hakuweza kueleweka, yani hawakumuelewa, na wengi wakawa wanashinikiza kwamba waweze kufungia hii hoteli. Umeelewa sasa, waweze kuifungia hii hoteli. Unaweza kumsikiliza hapa pia waziri akizungumza kuhusiana na hili sakata lake. So ameshafika police station na mambo yakawa ndo kama hivyo yanavyoendelea bana ya Zainabu.
Ase ni poa poa sana.
Kwanza ni asante. Kwanza ni washukuru kwa washukuru wote ambao wameguswa kabisa na hii tweet ya dada yetu Zainab kutoka Nigeria, na mimi nimeona ni join kwenye hii space ya leo ili niweze kwanza kuungana na wale wote walioguswa na tweet au na hili tukio. Na kwa wale ambao hawanifahamu, labda nijitambulishe tu, mimi naitwa Omar Saidi, ni waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar. Kwa kweli ni tukio ambalo linaumiza sana. Linaumiza kwanza kibinadamu. Zainab kama binadamu, kama binti, hakustahiki kufanyiwa alichofanyiwa. Lakini linaumiza pia kama kwa sekta ya utalii ambayo ni uchumi wa Zanzibar. Sote tunafahamu kwamba Zanzibar sehemu kubwa ya uchumi wake inategemea utalii. Lakini la pili, la tatu niseme kwamba sote kama mnavyoona, Watanzania wengi tumeiona hii tweet leo na Zainab ametweet leo kueleza tukio alilolipata. Kama serikali, nafahamu kabisa ndani ya serikali tumeanza kuchukua hatua, tumeanza kufuatilizia kwa kina kujua undani wa jambo hili. Nilikuwa na mazungumzo na waziri wa utalii ambaye yuko safarini sasa hivi nchini Marekani kwenye msafara wa Mheshimiwa Rais, lakini pia nimewasiliana na katibu mtendaji kamisheni ya utalii ambayo ndio mamlaka ya utalii kwa Zanzibar, na wote wamenihakikishia kwamba wanalifuatilizia kwa kina na wameniahidi kwamba watatoa statement ya awali kwenye jambo hili. Lakini naloweza kusema, baadhi ya mapendekezo ambayo yamezungumzwa hapa na wazungumzaji ndio ambayo yapo kwenye akili au kwenye mitazamo ya viongozi wa serikali, hasa wale wanaohusika na utalii. Tunafanya jitihada pia za kuwasiliana moja kwa moja na dada Zainab ili kuona ni namna gani anaweza kutusaidia kutupa taarifa zaidi, lakini vile vile kumhakikishia kwamba hiyo rare incident ambayo amekutana nayo, security issues, na jambo ambalo tunaweza tukakubaliana, ndugu Watanzania wenzangu ambao mpo kwenye space hii, kwamba nchi zetu kwa ujumla zina matatizo ya kiusalama. Nchi zetu zote za Afrika, pamoja na kwamba tunategemea sana utalii, lakini tatizo la kiusalama bado ni changamoto, na wanaofanya matukio haya ni sisi sisi. Hayafanywi na watu kutoka nje, ni ndugu zetu, watu wetu ambao kwa kweli bila ya kuzingatia athari ya matendo yao. Unajua, unaweza ukaona kwamba umemwibia mtalii simu, ukaona nimemwibia tu hivi, lakini kumbe ina multiplier effect. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tukio hili limetusikitisha, limetuhuzunisha, na serikali itatoa statement ndani ya mfupi ujao. Tunataka kuwaomba pia Watanzania wenzetu kwamba katika matukio kama haya tuna wajibu wa kufanya kwa pamoja. Kama mmoja alitoa statistics namna gani tukio hili limekwenda viral. Kama tuna mapenzi mema na nchi yetu, kama tuna mapenzi mema na Zanzibar yetu ambayo wengi wenu mnakuja Zanzibar kwa ajili ya kupumzika, kustarehe, kwa ajili ya mapumziko. Haya mambo hamjakumbana nayo, au hata kama wapo waliokumbana nayo sio wengi, ni wachache, na ni mambo ya kisecurity ambayo hatuwezi kusema ni ya kawaida, nasema ni ya hatari, Lakini tunapambana nayo kama tunavyopambana na uhalifu mwingine. Na serikali ilishaanza kuchukua jitihada kwa kujua matukio haya. Zanzibar sasa hivi tumeanzisha kitengo kinachoitwa Tourism Police. Hawa ni askari maalumu wenye mafunzo ya namna ya kuhandle watalii, kuhandle issue za watalii, lakini pia namna issue za hospitality. Kwa hiyo serikali inafahamu security issues ni one of the major challenges kwenye sekta ya utalii, na imeshachukua hatua na itaendelea kuchukua hatua zaidi. Nilisema kwa sasa nitoe tu taarifa hiyo, niwape hiyo comfort, na niko tayari kama kutakuwa na swali kusaidia kujibu, kutoa ufafanuzi, lakini ni muhimu sana kama Watanzania kwa pamoja, badala ya kuanza kupromote tukio hili kwa namna ambayo itavunja utalii wa Zanzibar, basi ni vyema kujaribu kusaidia wanasema wazungu ile ku mitigate the damage au ku control the damage. Kwa sababu ikiathirika Zanzibar kiuchumi, ukiathirika utalii wa Zanzibar, hawataathirika Wazanzibari peke yake, hata Watanzania kwa ujumla wataathirika. Nimeona baadhi ya mijadala mahali fulani inaenda katika mwelekeo ambayo sio sahihi. Na nafikiri tuungane kwa pamoja kukemea mitazamo hiyo. Wapo wanaosema kwamba Wazanzibari wana tabia za kulawiti, Wazanzibari wana tabia za kubaka. Hii sio sawa, wala huwezi kuihukumu jamii ya Wazanzibari ambayo ina hospitality by nature, hospitality kubwa kwa matukio kama haya. Wengi wa watu ambao wanatoka Tanzania bara, wanatoka Afrika Mashariki, duniani kote, Zanzibar miaka yote imekuwa inasifika kwa utalii wake kwa sababu ya hospitality ya watu wake. Hakuna kitu ambacho kinavuta watalii kwenda Zanzibar zaidi ya mandhari yake ya bahari, lakini ukarimu wa watu wake. Hivyo hizo ni factors muhimu sana kwenye utalii wa Zanzibar. Kwa hiyo yanapotokea haya, nasema ni incident, rare incident, hazisitumike kuchafua utalii wa Zanzibar kwa ujumla wake. Na mwisho niseme tu, nirudie kusema kwamba serikali inafahamu na inachukua hatua, na ninajua kutoka kwa viongozi wa sekta ya utalii kwamba watatoa statement hivi, lakini pia zipo taarifa ambazo tayari binafsi nilishazipata, lakini zitatolewa rasmi na wahusika, kwa maana mamlaka husika, juu ya hatua ambazo tayari zilishachukuliwa wakati Zainab akiwa Zanzibar, nini kilifanyika, nini kilifanyika kwa wahusika, hatua gani zilichukuliwa. Hayo tusubiri pale ambapo itatoka statement rasmi, lakini wahakikishie tu kwamba si jambo ambalo serikali imedharau au serikali inaliona ni jambo la kawaida. Asante sana Miss Salum.